Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kaka wa msanii Diamond Platnumz ambaye pia ni DJ Romy Jons ameibuka mtandaoni na kuweza kuandika waraka mzito kwa ajili ya ndugu yake Diamond Platnumz kuhusiana na career yake muziki pamoja na mchango ambao amekuwa akiufanya kwa wasanii wengine. Romy ambaye ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maelezo marefu akimuonya na kumuomba aweze kupambania muziki wake na kuacha kubeba beba watu ambao wamekuwa mwisho wa siku wakimsaliti. Kwenye Instagram Romy ameanza kwa kuandika hivi: barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo yako na wasanii tofauti tofauti na wa nchi tofauti tofauti. Soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye mziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Sio sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana, bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako hadi ikafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako, mara na Davido, mara na P Square, mara Mr Flavour, na ndio watu waliokuwa na moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri wa wazi kwako, hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwani usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ya radio na TV. Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale wale uliowafungulia njia ndio wapo nyuma yako kukukashifu, kukuponda, hata kukukebehi. Tukiangalia top charts za wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba za mwanzo zote huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima kumponda ama kumkebehi mzazi wako? Lil Wayne bado yupo na kina Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako mwenyewe tuone kwa sasa hivi huenda ungekuwa na album moja na Chris Brown sasa hivi kuliko kuwekeza nguvu muda kwa watu wasio na shukrani. Naomba kuwasilisha from your lovely brother. Diamond mwenyewe alikuja na kumjibu pale pale kwenye comment akasema, hivi sasa ndio nimegundua kwa nini watu kama kina Kidayo, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi zao na sio kupoteza nguvu, maarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasaini. Hii industry haina shukrani, but usiumie. Hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyuana vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. Baadhi ya watu wengine walikuja wakaendelea kucomment. Mwijaku nilimwona akaja akasema, sikutegemea kama na ukubwa wako ungeweza kuongea nonsense kama hizi. Leo ndo nimejua upeo wako wa kufikiria ni mdogo mno kwa sasa, Romy Jons. Okay, hizo ni baadhi tu ya comments kulingana na kile ambacho kimeweza kuandikwa na kaka yake Diamond Platnumz, na ukaona hapo Diamond akaweza kujibu, na itakumbukwa ya kwamba Diamond tayari ameshasaidia wasanii kadhaa kupitia record label yake, na katika wasanii hao wote wasanii wengine wakubwa wawili wa mwanzoni tayari wameshatoka kujitegemea, mfano Harmonize ambaye kwa sasa hivi yuko na Konde Gang record label yake, lakini mwingine ambaye ametoka hivi karibuni ni msanii Rayvanny ambaye naye yuko na Next Level Music. Kwa hiyo kulingana na hivyo watu wameanza kuconnect dot kwamba huenda naye msanii Rayvanny hakuwa na shukrani ama ameongea tofauti ama kuna kingine kinaendelea dhidi yake na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz. Watu wanajaribu kujiuliza maswali. Lakini si hivyo tu, na ikumbuke hata Rich Mavoko aliwahi kutoka kwenye record label ya Wasafi. Kwa bado watu wanajiuliza ya kwamba huenda watatu hawa toka wametoka, basi kuna namna ambayo imekuwa ikiendelea, kitu ambacho kama wanaenda tofauti na Diamond ambaye yeye ndo aliwasafishia njia zao za kwenye muziki. Hii hapa ni updates tumekupatia kuhusiana na kile ambacho tumekutana nacho mtandaoni. Hii hapa ni AYO TV ENT.